Hello. Yes. Ndio. Asante sana Bwana Juma. Hapa tuko katika eneo la Bissil, Kajiado ya Kati, ambapo benki ya Equity wamelaunch rasmi benki, na hapo awali ama masaa ya asubuhi tulikuwa na wageni ambao wametoka katika serikali ya kaunti ya Kajiado, idara mbalimbali ikiongozwa na huyu mwenye anaitwa Mheshimiwa ama Vice Deputy wa kaunti ya Kajiado Mheshimiwa Martin Mshisho, pamoja na huyu mwenye anaisimamia idara ya gender kaunti ya Kajiado Jeremia Olencharo, na wale ambao walikuwa wamekuja kuungana na Equity Bank kufanya maandalizi ya kufungua benki. Lakini labda bila kuongea mengi, hapa niko na manager ambaye anasimamia tawi la Bissil, atatuambia hasa hafla ilikuwa ni ya nini. Karibu sana.
Asante, jina langu ni Titus Letela, branch manager hapa Bissil na pia Namanga. Hafla ya leo ilikuwa ya kufungua branch ya Equity, kufungulia wananchi. Tunasema tunalete banking services karibu na wananchi because there before tufungue hii branch rasmi kama branch, watu walikuwa wanaenda Kajiado na Namanga, lakini hapo ni mbali kwa watu wa especially consider mtu ametoka Mabarasha ama Meto ama Long'oswa, huko ni mbali. Kwa hivyo Equity Bissil ni ideal sana kwa watu ambayo wako eneo hili. So hiyo hafla ya leo ilikuwa sasa kufanya kuleta banking services. Tunafanya banking services zote ambayo inafanywa kwa branch yote ile. So sio no longer ATM kama ilivyokuwa zamani, bali ni branch. Halo? Asante sana ndugu yangu Bwana Juma. Swala la loans, yes. Tunawapatia wananchi loans kulingana na kiwango ya biashara ambayo wako nayo. Na tunasemanga loan zetu sio lazima ikuwe na security. Actually tunapeana loans mpaka milioni 1 pasipo na security. Na uzuri pia kwa wananchi wa pande hii ambao ni nomads na wafugaji, tunaweza wapatia loans ya kulipa kwa misimu ya ng'ombe. Wanaenda kununua ng'ombe saa hii wanaonyesha kwa miezi 6 ama mwaka moja, alafu tunawapatia loan kulingana na hizo siku wameenda kuonyesha ng'ombe. Kwa hivyo na interest zetu ziko chini sana, kwetu zetu ndio ziko chini kuliko banki ingine sana. Alafu processing period ni within 3 days loan yako umetoka umepata. Saa ingine hata tunasema within 24 hours kama uko na makaratasi yote. Yes, benki letu ni stakeholder mkubwa kwa upande wa masomo. Ukijua kwamba tunapelekanga watoto kutoka primary school wanaoenda secondary school ambayo hawajiwezi na wamepita vizuri secondary na tunalipia miaka yote wakiwa secondary. Lakini tunasemanga hiyo process inakuanga competitive na tunakuanga na selection panel ambayo inakaa chini na kujua wale watoto ambao watachukuliwa. Alafu sasa sisi Equity na pamoja na wahisani wengine tunawalipia masomo yao ya shule.
Ya upili. Uzuri pia wa hiyo program, bado tunafuatilianga tu hao watoto wale wamepita zaidi wakipata A na A minus, bado tunazidi tunawaandika hapa kwetu Equity Bank watufanyie kazi kabla hawajaenda university ama saa ile wako university. Ujumbe wangu ni kuambia kwamba sasa tuko live, tumeanza services zetu leo hapa Bissil, services zote za bank including kuchukua deposit, kupeana loans, kupeana mobile loans na kupeana services za mobile na online na ATM cards, insurance services zote ambazo tunasemanga financial services zote tunafanya hapa, na tuko na staff ambayo wako na ujuzi wa kuwapatia hizo services. Kwa hivyo nikawahimiza kwamba hakuna haja sasa uende Kajiado ama uende Namanga, tuko hapa tunafanya hizo services zote ambayo bank inafanya hapa Bissil. Kwa hivyo karibuni wote tunawaalika. Lo Maasai enta supa, nanu taa Ole Letela, ajoki ake ntae naa kitabolo taata embenki e Equity, kijoki ninye ntae ashe amu itaanyutua, kitang'asa apa aiken enkiti kata tenkaraki kigira naa apa abol metaa sapuk, neeku kijoki naa ntae kindipa taata, kinterutua taata services pookin inoshi ake naas embenki, especially kulo Maasai lang biasharani loonkishu, meekure taata haja peelo Kajiado arashu ilo Namanga alo aitau mpisai, ntau ake tenewueji Torbissil. Naa eniyieu sii nishum mpisai, nishum ake tenewueji Torbissil. Naa eniyieu loans, nijasa ake akeyie nena pookin tenewueji Torbissil. Teniyieu ATM, services e ATM, kiata nena pookin tenewueji. Neeku ajoki ntae ootu amu kitii naa taata. Naa sidai amu yiolo naa iltung'anak laasak tenewueji naa irmaasai pookin, neeku irorie ake ashe oleng.
Mayiolo naaji enaa ore iltung'anak linchoncho esiai ashu linchoncho iropiyiani tenewueji ashu linchoncho mewaita loan naa loikununo aja amu inakata naa eyiolou iltung'anak pooki toki.
Atejo naaji te Kiswahili, yiolo oshi iltung'anak likincho yiok eretoto e loans naa iltung'anak oota entoki naji income arashu oosita biashara. Etii entoki ata mme biashara ake duo oonkishu, income ata iltung'anak otii isiaitin metaa keeta akeyie oltung'ani keimu mpisai enyenak ina siai embenki nikincho loan. Neeku kincho loan iltung'anak pookin akeyie oing'ua ilubot pookin. Neeku naa sidai sii amu elelek entoki naji interest naa kisioki sii aisho. Tenelotu ninye oltung'ani eeta nkardasini pookin, nikindim ake nikincho nena loans ina olong ake itijing'ua, nikincho ake ina loan ina olong ake. Naa sidai sii amu kinchooyo loans metii entoki naji security. Naa ina kayieu naliki irmaasai oleng amu etii oshi irkumok ooponu aajo kamaa amu kayieu loan naata plot, kaishori loan? Naa kajoki ntae tina mesipa. Yiolo oshi loans kinchooyo yiok naa oltung'ani oota ina toki naji income, naata oota naa esiai naasita we biashara naasita. Mee yiolo security naa ninye entoki e mwisho. Kinchooyo ninye mpaka emilion 1 toompisai nemikinkilikuan ina toki naji security ashu entoki naitasheki ina loan.
Asante sana Bwana Juma.
We have one customer.
Hapa pia niko na wananchi ambao walikuwa wamekuja kujumuika na kusherehekea hii siku ya kulaunch hii benki ya Equity. Labda pia waongea nao tusikie maoni yao.
Jambo. Yes, jambo. Unaongea na Emily Kasaine, mkaaji wa Bissil na ni member wa Equity. Na ni mwanabiashara mahali hapa Bissil. Akaunti yangu ya Equity iko na miaka 15 mahali hapa. So mimi ni mwenyeji mahali hapa, ni nyumbani. Imekuwa ni msaada kabisa kwa sababu ya biashara mingi tumekuwa tukifanya. Mimi ninafanya na biashara ya maziwa. Yes, niko na Mitambo vyote ambayo tunatumia mahali pale. Tuko na coolants, tuko na generators, tuko na vitu mingi sana mahali pale. Yes, na tunachukua loan za kufanya kuweka kupatia vijana pesa ya kwenda kulipia maziwa kule porini, na pia tunawanunulia pia pikipiki kupitia Equity. So Equity ninasema ni nyumbani, na Equity ni ndio tu benki ya kipekee ambaye inatafuta mtu wa pale chini. Yes, ninasema tu kama mimi mmoja wa Masai kutoka hapa ni kwamba ninawahimiza wafungue benki ya Equity Bank. Hello. Yes, wafungue, wasogee wote, kila mmoja apate account kwa Equity Bank. Na mahali hapa kuna soko kubwa ambayo wamama hapo, wazee wapo. Kwa hivyo wote tuikuje Equity Bank, maana hapa tutashikiliwa mkono na tutaendelea biashara mahali hapa. Asante sana. Haya, karibu.
Asante sana Bwana Juma. Hapa pia niko na mwanabiashara ambaye anakaa hapa eneo la Bissil, labda pia naye atupe maoni yake.
Hello. Jambo sana.
Angalia pande.
Kwa majina yako naitwa Alex. Mimi ni mkaaji wa Bissil. Mimi ni mwanabiashara wa matatu. Yes, nasimamia sako ya Naikana. Sisi tumefurahia sana wakati tulipopata benki yetu ya Equity imefunguliwa rasmi siku ya leo. Inasaidia customers wetu wapate usaidizi kwa urahisi sana wanaposafiri kila kote katika nchi yetu ya Kenya. Tunapongeza sana Equity yetu maana wametusaidia sana siku ya leo. Watu wetu watasaidika sana hata vile wa benki ya Equity imefunguliwa siku ya leo, kwa sababu pesa itakuwa watapata kwa urahisi na hawatakuwa wanasumbuka. Kwanza especially tuko na wageni wa wateja wetu wanatoka mbali zile ndani za mashinani na wanataka kusafiri na ukosefu wa pesa pia inaweza kuwa na shida. Sasa kama vile Equity leo imefunguliwa, watakuwa na urahisi wao kupata pesa yao kwa urahisi na kusafiri manyumbani kwao. Yes. Nasi tunashukuru sana, sisi tuko mojawapo wa Equity na tunapenda sana Equity na wametusaidia sana kuleta hii benki katika mashinani. Hapa ni mashinani na watu wote ambao wako hapa ni watu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo. Karibuni sana. Asante.
Asante sana mwanabiashara. Hapa pia niko na mama kutoka eneo la Matapato huko ndani ndani, labda atuambie pia amehisi aje now that Equity imefunguliwa leo upya. Karibu sana mama,
Mimi nasema tumeshukuru sana.
anza na jina.
Jina yangu anaitwa Namuya Shete. Mimi ndio chairlady ya Bernard Cooperative. Na ameshiriki sana na Equity. Hii ndio banki yetu anafanya pale Kajiado, na amefanya vizuri sana sababu mimi kuna wageni wengi kwa dairy, na ameleta Equity, imefunguliwa Kajiado, na leo amefanya vizuri kufungua hiyo bank sababu watu wetu hawezi kata tikiti tena kwenda Kajiado. Narudisha mali yetu kikuja kufanya na banki yetu Bissil. Aki ameshukuru sana na amesema Mungu abariki Equity. Na ananunua mama yetu anaweka tu pesa kwa makitanda, na leo utaweka kwa Equity. Hata anaweka chini ya mattress, ingine anaweka chini ya ngozi ile analalia naye. Aki leo amefanya vizuri sababu tutashika tu mkono leta hapa. Na iko wengi anamwambia tu fungueni banka, anasema mimi sijui Kajiado.
Na leo kama ameleta Ibissil, kila mtu atafungua bank. Haki itasema ameshukuru Mungu sababu hata mimi nimepitia mengi kwenda kugawa pesa mingi Kajiado na atagawa hapa mapema watu tutapata. Nitamwambia kabisa na atakuja kaitukuj neponu pookin enewueji aas esiai.
Ntukuja ake duo nkulie tomonok.
Naa kore sinanu amu kara embiasharai oonkishu, ekaasita embiashara oonkishu tele sokoni lorbisil, naa kairorie irkunjai meetu ayau mpisai enye aisudoo tenewueji. Ore enewueji naa ewueji sidai netataana naa kakias esiai ang' enaa enayieu Enkai, amu meeta sii oltung'ani oitoki aipang' alo boo anashu elo Manga anashu elo Kajiado aing'ua enkang' enye nayakaki kishomi. Aki kijo metamayiana ntae Enkai, nelo aidimie mataa tenebo. Nimbung'ubung'u irmaasai lang' inkaik, ore olotii abori nincho enkiti loan naishiakinore peedumunye siinche amu ina esidai, niutaa nisum iltung'anak peetum pookin eng'eno sidai tesiai e biashara.
Kanyoo naaji ijoki inoshi tomonok natii enewueji Orbisil aas imbiasharani oompukunot napaashipaasha tenkaraki naa oshi inepu ajo kenapita ake iropiyiani enye toonkaik? Kanyoo taata indim atiaki etaboloki naa ena benki tenewueji Orbisil?
Ajoki nanu intomonok ormaasai pookin naamirita nchumbii onaamirita irkarash onatii sokonini liabori odung'ito nkapishi, eyautu mpisai entipik Equity amu etaboloki duo nemekure iyata tikit nidung' alo Kajiado, etaa toonkejek inonok iyau. Amu itesa yiok agent, kinoto naa taata bank nasipa. Naa teniyau nisudoo entoki naa kiti sapuk, tenaa 100 tenaa 50, tipika bank amu meeta entoki nanya. Naa ore ina oitoi naa kakiboloki enkoitoi ino eretoto taisere epoito nkera inonok sukuul, nitum pooki toki, nikiramat, nikinchori enkiti toki ninterunye ina biashara ino tenimoiki ashu kila teipa. Neeku
Kanyoo naaji ijoki embenki e Equity tenkaraki inoshi baa naa inepu ajo kelo nishooyo eretoto kuna kera oshi naim aisumisho scholarship?
ekajoki ake bank e Equity, kiata nkera ang' kumok nemetii irkasin, nikiata nkumok naisumate. Ore amu itaa dupoto tiatua olosho le Kenya amu isumita nkera ang' nipikipiki isiaitin, entaret taata sinye ena anasa Orbisil menoto nkera siaitin, nisumakiki yiok nkera ang' naima amu kiata nkera kumok naima nemetii sukuulini tenkaraki meeta school fees. Naomon intae ajoki entaret iyiok tenena pookin amu itaa oshiake looretito iltung'anak.
Ashe oleng. Asante sana Bwana Juma. Hapa niko na mmoja ambaye atakuwa wa mwisho na labda ataongea tu kwa niaba ya youth ama wanarika. Karibu sana, wanza na jina.
Ore toonkarn naa kaji John, nara olenkang' naji enole Sapayia, nara nanu olairritani tena shoto Orbisil.
Labda tuanze tu kwa Kiswahili alafu tutaingia kinyumbani baadaye.
Na mimi ni mchungaji kwa majina ni Reverend John Sapayia, mchungaji wa kanisa la AIC. Mimi nafanya kazi hapa Bisil, wanafanya pia na bodaboda, na pia mimi ni mzazi ambaye nimesomesha pia watoto. Na jambo nililosema ni kwamba Equity wakati huu sasa wamekuja hapa, imekuwa usaidizi kwetu, maanake mara mingi huwa unakuta wakati wa soko kama Bisil Ijumaa na Jumatatu inakuanga ni soko kubwa. Unakuta kwamba wanabiashara wanasumbuka sana kwa mambo ya pesa, kutoa pesa na kuziweka, inabidi waende Kajiado ama wengine waende Namanga. Lakini leo kama wamekuja hapa sasa, tumeona kwamba tutasaidika zaidi. Jambo lingine ni kwamba kwa manufaa mambo ya masomo, ama naomba tu Equity kwa mambo ya flying Wings to Fly wasaidie wale wanafunzi ambao wanapita, maana tuko nao, na unakuta kwamba kwa maboma mengi sana wale wanapita sana ni wale watoto maskini. Mtoto anapita anakosa wa kumsomesha. Lakini tunapokuwa na benki karibu, unajua tutakuwa ni rahisi kufikia, kuomba usaidizi, kuomba maelekezo. Kwa hivyo naona ni kwamba inatufaa na inatusaidia. Asante sana. Mimi ayieu najoki irmaasai lang tenewueji ara nanu olairritani ole Sapayia nchere ore embenki ang e Equity naa embenki sidai naidim atareto iyiok irmaasai.
Asa ata toonkanisani isulaki ore oshi yiok naa ekira yiok ile mbenki e Equity, kaidol ajo Kajiado kipuo Manga, kake ore taata eewuo atua nkishu, eewuo taata ene murua, nemikintoki aata gharama nikipuoyie enaa nikipikie mpisai amu keeku ketaana, neeku ata ninye Jumapili kindim ayau naasotuni te kanisa, naa keret iyiok tina kata aisul. Ata ninye oltung'ani makewon kaisidai tenikiyiolou ajo ore piitum embenki nikitaaniki, naa ore esaa nitum iropiyiani amu kishoru Enkai toorishat kumok. Ebaiki nilo miata duo osiligi nitum, naa mpisai kumok naabaiki neyieu enchumata. Naa sidai ake tenikiyau aashum tenewueji amu inakata mikitoki aaku kiata najo etukurroyioki duo aatara iltung'anak aatorutuo enaa aiminie tenkoitoi, amu eeku naa iyata ewueji sidai nitushumie olchumati lino tenkaraki entaisere. Ashe, ashe.
Haya, hapa kuna huyu mwanarika. Hello Mr. Juma, unatupata? Haya, hapa kuna mrembo ambaye labda atuambie tu kwa upande ya wanarika wanafeel aje. Karibu sana, anza na jina.
Kwa majina naitwa Nancy Naserian, mimi ni mkazi wa Bissil. Tumefurahia sana kufunguliwa Equity Bissil. Imetusaidia sisi kama wanarika, tulikuwa tukienda hadi Kajiado ama Namanga, lakini leo tumefurahia Equity imekuja Bissil. Ndiyo, nawahimiza wanarika wote wajitokeze, wakuje wafungue account, wenye wanafanya biashara self group wakuje wafungue account, wachukue loans,
Yes.